Wasifanya kazi na asile hapa ni Sabasaba, na kama unavyoona harakati za maisha zinaendelea, vijana wanazidi kufanya kazi kama hivi. Nimekuja hapa kumtembelea kijana ambaye yeye anafanya shughuli za kuuza viatu vya kina mama na watoto, lakini pia kuna live band hapa kama ambavyo unavyosikia kwa mbali kabisa. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na biashara yake na changamoto anazozipitia na kwa nini alijiongeza kuweza kufanya hivi. Mimi ni Nestor James Chakalaboti na hii hapa ni Huwa TV. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza kile kikengele kwa ajili ya kupata notification ya taarifa na vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tunaviweka kwenye Huwa TV.
Mama Johnny, mama Johnny muziane boye boye mama Johnny mama Mama Johnny mama eloko 500 mama. Haya haya. Ho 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 ho.
Sawa sawa. Tulia kwanza, doze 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 doze.
Yeah.
Labda niambie kwanza una uzoefu wa muda gani na hii shughuli umeanza kufanya muda gani? Kwanza jitambulishe.
Bwana, mimi kwa jina naitwa Salim Mohamed aka Sali Baba, kwa jina lingine naitwa Shetumba au jina la Kings Tumba.
Okay.
Ndani ya mitandao ya Facebook ukiingia ukiandika tu Kings Tumba unanipata mtu mzima.
Okay. Shughuli kama hii umeanza kufanya muda gani?
Bwana, shughuli kama hii bwana nimejifunza takribani sasa hivi nina miaka kama 10 hivi sikosei. Maana nimetokea kwa wajomba, nimejifunza kazi kupitia wajomba zangu.
Wewe kati ya wafanyabiashara wote wanaofanya biashara Sabasaba imeonekana wewe unafanya tofauti. Unapiga mziki lakini pia unafanya biashara. Labda ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya ufanye uweke utofauti huu?
Mimi lengo langu ni kuwaburudisha wateja wangu na pia vile vile nafanya hivi kuvutia biashara yangu, kwa sababu biashara yangu mimi inahitaji promo. Na katika kupromo kuna kupromotion tofauti tofauti. Umeona, mimi nikaona nitafute spika yangu kwa sababu una ujuzi wa kupiga ngoma mwenyewe mbili yani mbili mimi mwenyewe napiga peke yangu na naweza kuimba. Kwa hiyo nikaona bora nitumie ujuzi huu kuweza kuvutia wateja kwenye biashara yangu. Kwa sababu mimi nauza viatu bei rahisi sana, 1500 kiasi, yani ni bei ambayo mtaani huwezi kuipata. Sasa ili niweze kukufikishia karibu, lazima nitumie speaker na vitu kama hivi, ngoma.
Okay. Imezoeleka wanaotumia speaker Sabasaba ni wale ambao wanauza laini za mitandao mbalimbali, na wewe umekuja kwa hivi. Huoni kama inaleta mkanganyiko kwa wafanyabiashara wengine hapa Sabasaba?
Hapana, hii kazi hii kwa kusema kweli hakuna mkanganyiko, na baadhi ya watu wanafurahia uwepo wangu hapa Sabasaba, kiasi kwamba hata siku ikiwa sijatokea hapa huwa wanauliza vipi, mbona leo hamjatokea, kuna nini? Manake sio kama kila siku tutakuwa tunakuja hapa. Sisi tunafanya biashara minadani. Huwa tunapelekaga kazi minadani.
Unazunguka minadani?
Huwa tunazungukaga minadani.
Okay.
Ila kwa kipindi kama sasa hivi biashara ni ngumu. Kwa hiyo
Unaona badala ya kwenda minadani uje Sabasaba.
nije sehemu kama hizi kwa sababu riski inapatikana. Mnadani mambo ya nauli nini na nini, unakuta gharama kidogo.
Minadani inafahamika kwamba unakwenda kwenye vijiji tofauti tofauti. Sasa hivi umeona uweze kuja mjini kabisa hapa, na inaonekana watu wengi wanakushangaa hivi na hivi unapokuwa unafanya shughuli zako. Ugumu wa kazi yako unakuja wapi?
Kusema kweli, ugumu wa kazi yangu inakuja tu kwamba inapotokea mfumuko wa bei kwa kule Dar es Salaam ndo kidogo mimi inakuwa inanijia ugumu, kwa sababu nakuwa nashindwa kuuza 1500 kulingana na viatu vingine nakuwa ni bei kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana unavyoona hapa si kama ni vyote nauza 1500, ila tu kama 1500 ni kama kiitikio. Ninapopiga debe la mama njoni muone 1500 1500, najua utakuja utauliza vyote, nitakwambia hapana, 1500 vipo, lakini vingine ni 3000, 2500.
Kwa hiyo nyingine inakuwa ni kuvuta wateja.
Hii inakuwa ni kiitikio. Zipo biashara za kuvutia wateja, lakini ukija hapa unakutana na biashara mbalimbali. Yani sio kama ni viatu peke yake, yani vipo viatu tofauti tofauti, lakini kila kiatu kinakuwa kina bei yake. Kuna
Wewe ni kijana na kuna vijana wengine pia wanaona kama mimi nianze kupiga mangoma, nianze kuuza viatu hapa, kama anaona hii ni so tayari hili. Unawezaje kuwaambia vijana namna hiyo?
mimi nawasihi vijana wenzangu.
Kwanza wewe ni aibu kupiga issue ya namna hii?
Mimi sioni aibu kwa sababu mimi nimetoka mbali bo. Yani nimetoka Tanga, na Tanga mfumo kama kupiga piga vigoma kule ndio zetu yani.
Kwa hiyo nimeamua advertise hapa hii nihamishie mikoani huku. Kwa hiyo mimi sioni aibu kupiga ngoma hadharani kwa sababu mimi naangalia maisha yangu. Ya, naangalia maisha yangu mimi yaniendee. Nikiangalia watu ya kwangu watafeli. Kwa hiyo siwezi kuwa na aibu katika kutafuta pesa.
Umekuwa unapiga masongi tofauti tofauti, labda yote umetengeneza mwenyewe au ni umekopi na kupesti kutoka kwa wazee wako?
Hizi nyingine tunakuwa tuna copy nyimbo za kizamani za kikwetu za Kitanga. Nyingine nakuwa najiongeza tu, yani ninaposhika mic hapa afu ninapokuwa na ngoma, yani zenyewe zinakuja tu. Yani kwamba hata ukiniambia bwana hebu kwa mfano
Piga li freestyle, yani nikisema kwa mfano piga li freestyle hapa.
ya 1500 njoo uone Chigulu na Mahano zeulanje agwe mdala zeulanje Chigulu Mahano. Yani maana yake hapo nimeongea kwa Kigogo kwamba jamani wakina mama njooni muone 1500 ndo maana Chigulu na Mahano amuze.
Umesema umetokea Tanga lakini na unapiga Kigogo.
Yeah. Mimi nimetokea Tanga kwa sababu nimekuja kutafuta hela katika mkoa wa watu na una lugha yao. Kuna sometime lazima ujifunze lugha yao kidogo ili ya kibiashara. Yeah.
Okay, lugha ya kibiashara.
Ndio lugha ya kibiashara hiyo, kwa sababu wenyewe wenyeji ni Wagogo. Kwa hiyo huwezi kuimba Kitanga peke yake. Kuna sometime lazima ujifunze Kigogo alafu kisha unaiimbia katika miondoko ya Kitanga lakini unaongea kwa lugha yao.
Okay.
Kama mimi napiga hii ngoma naweza nikaimba Kigogo lakini mtu wa Tanga akasema bwana ule ni Mtanga, ile ngoma ni ya Tanga, lakini japokuwa anaimba kikabila cha Kigogo lakini ile miondoko ni ya Kitanga.
Wewe
Yeah.
miondoka ya Kitanga lakini lugha ya Kigogo.
Lugha ya Kigogo lakini yani miondoko ya Kitanga yani.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna vitu ambavyo vinakwamisha sana biashara yako, labda ukiwa unafanya kama hivi, unakuja unapiga ngoma, unauza viatu, changamoto unazozipata ni zipi?
Changamoto hapa zipo. Kwa mfano kama hapa tumekuja eneo sio rasmi, hii ni eneo ya stand ya magari. Kwa hiyo kama hivyo nakuta sometimes naambiwa sogeza, tunasogeza, tunaacha kidogo, tunaendelea, mara kidogo sogeza, ndo changamoto zenyewe. Kwa hiyo kila kazi haikosi changamoto blaza. Yani kila kazi haikosi changamoto. Cha msingi ni kupambana na zile changamoto. Yani usikubali kushindwa.
Hujawahi kufikiria kuachana na kuuza viatu na kuingia kwenye mziki moja kwa moja? Ukawatafuta wakina Christian Bella kwenye mabendi huko, wakina Kudo, wakina Sky Melody Dodoma, ukaamua kuingia kule?
Hapana, mimi napenda kuimbia biashara yangu, kufurahisha wateja wangu.
Hutaki kabisa kuingia kwenye mziki?
Kwenye mziki mimi nahisi bwana, mimi hivi ndo napendezewa ni kufanya kazi na kwa sababu napata hela. Sababu nikiingia huko itakuwa mambo mengi tena, na mimi mwenyewe napenda kazi yangu, naipenda.
Toboa mziki lakini fresh, yani unaanza kupiga maepo.
Of course hata hapa pia napiga maepo japokuwa nachelewa, lakini one day one time nitakuja kupata pesa kwa mfumo huu huu. Naamini nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi na nitakuwa na vijana kama hawa ndugu zangu, naelekezana bwana, mifumo ipo hivi na hivi. Kwa hiyo ndo hivyo.
Basi sawa, ongea na wafanyabiashara wenzako, lakini pia ongea na vijana ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Huwa TV.
Bwana, mimi nawasihi ndugu zangu wote, vijana wenzangu, kila mtu atafute pesa kwa vile anavyoweza, lakini iwe kwa njia ya halali. Usiogope watu ukasema uangalie macho, manake macho ni silaha. Ukiogopa watu utafeli katika maisha. Fanya yako ya msingi, mradi yawe katika uhalali. Hela zipo mbona. Ukisema maisha magumu, hapana.
Hakuna shortcut.
Ya, hela inapatikana. Shortcut ya
Shortcut ya kutafuta maisha.
shortcut ipo, lakini ndo hivyo, shortcut nyingine ndio maisha yanakuwa mafupi kwa upande wako. Shortcut nyingine maisha yanakuwa mafupi. Au shortcut nyingine pia inakuwa ni unamkosea Mwenyezi Mungu. Sababu kuna kutoa kafara ni maisha ya shortcut. Tayari ushamkosea Mwenyezi Mungu maisha.
Huko mimi sijasema sasa. Au umesema wewe?
Yeah, si ndio shortcut ya maisha. Kama nimetolea mifano shortcut za maisha. Unaweza kaa kibaka maki shortcut za maisha utapata kweli, lakini mwisho wa siku maisha yako yatakuwa mafupi, alafu itakuwa umejijengea uadui kwa watu, kwa jamii.
Sawa, ongea na vijana wanaoogopa kabisa kufanya kama unavyofanya wewe. Kuna mtu ana kipaji cha kuimba, kuna mtu ana kipaji cha kuongea na kukaribisha wateja, lakini anaona mimi naona aibu na nini. Ongea naye kwa mara ya mwisho kabisa na sisi tuweze kusepa hapa.
Mimi nawaambia tu bwana, wasione aibu. Ukijisikia aibu hiyo manake ni fimbo na yachapa maisha yako. Cha msingi yani wajitolee. Alafu mimi nawaambiaga sana vijana wenzangu kwamba maisha ni ubunifu, maisha ni kujituma. Uwezo ukawa hata na shilingi 10,000 lakini pia ikawa ni mtaji wa kukusogeza sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Mimi hata ukinipa 5,000 blaza, kwa jinsi changamoto zilizopitia, mimi kwangu ni mtaji tosha na fight maisha na natoboa tu fresh.
Basi sawa, unatuachaje na lisongi au unatuacha vipi?
Baba hapa kama kawaida song.
Basi sawa, fanya mambo hapo.
Haya haya haya, Joni muone wa mama, Joni muone wa dada, vya harusini wa mama, vya pesita na dada, 500,000, vya kupakia hina we dada, vya kupakia rangi ya kuchanjo uone we mama, 500,000, vya walembo 500,000.
Oza.
Mama mpende mwanao, mama mpende mwana, oh mama mpende mwanao, baba 500,000.
Hiyo. Sawa, mtazamaji wa Huwa TV, nikwambie tu kwamba tumetoka kuongea na Salim Mohamed ambaye yeye ni mfanyabiashara, lakini pia anapiga live band Kigoma kama unavyokisikia hivi, tunamalizia malizia nacho, lakini nikwambie tu kwamba hii hapa ni Huwa TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kile kikengele ambacho kinakupa notification kwa ajili ya kuweza kupata video mbalimbali, lakini pia vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tunaviweka hapa. Mimi ni Nestor James Chakaraboti Mtemakuni kutoka pande za Sabasaba Dodoma, na kuacha kama hivi najisonge sogea kale waya waya
500, 500,000.
500.